Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na msafara wa watu 45 ambao umeweza kuondoka nchini Tanzania siku ya leo alfajiri na kuelekea katika nchi ya Guinea kwa ajili ya kwenda kutupa karata yao ya kwanza kunako michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu Simba watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Horoya wakiwa nchini humo Guinea, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania, na itakuwa tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Sasa kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kutangazwa, basi jina la mchezaji Sadio Ntibazonkiza halikuweza kuonekana sehemu ya wachezaji 25 ambao wameweza kusafiri kuelekea katika nchi ya Guinea. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba waliweza kumsajili Sadio Ntibazonkiza kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akisaidiana na Mwamba Lusaka katika lile eneo la utengenezaji magoli. Na ukiangalia mpaka sasa mchezaji huyu amehusika katika magoli mengi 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 tokea ajiunge na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Sadio Ntibazonkiza kutoka katika yale majina 25 jina lake alikuwepo. Ngoja tukukumbushe kidogo majina ya wachezaji hao, alafu tutakujuza kwa nini Sadio Ntibazonkiza ameshindwa kusafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kikosi cha Simba ambacho kimeelekea Guinea ni magolikipa watatu Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim. Kwa upande wa defenders mabeki kuna Shomari Kapombe, Israeli Mwenda, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Henoki Inonga, Joash Onyango, Erasto Nyoni, Kennedy Juma na Mohamed Ouattara. Katika midfielders ama viungo kuna Ismail Sawadogo, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama, Clatous Chota Chama, Pape Sakho, Kibu Dennis. Na strikers kuna John Bocco, Moses Phiri, Jean Baleke, Habibu Kyombo na Mohamed Musa. Hao ndio wachezaji ambao Simba wameweza kuondoka nao. Ukiangalia katika listi hiyo jina la Sadio Ntibazonkiza, Peter Banda, bila kumsahau Jonas Gerald Mkude, majina ya wachezaji hao yameweza kukosekana. Lakini kwa upande wa Peter Banda tunajua ametoka katika injury, mchezaji bado hajaweza kuwa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Lakini kwa upande wa Jonas Mkude anauguza majeraha ambayo aliweza kuyapata akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa utata umekuja kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Sadio Kanouté ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo akitokea katika klabu ya soka ya Geita Gold iliyopo mkoani Geita. Na ikumbukwe Geita ni miongoni mwa timu ambayo ilitokea nchini Tanzania ikishiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini bahati kuwa kwao timu hii iliweza kutolewa na kuto kusonga mbele katika hatua za zaidi ya michuano ya kombe la shirikisho. Sasa kuhusu taarifa zinazosambaa mitandaoni kwamba Sadio haruhusiwi kushiriki michuano hii ya CAF kutokana na kuichezea timu ya Geita, taarifa hizi si taarifa za kweli, kwani Sadio hakuichezea timu hiyo hata mchezo mmoja, na wakati timu hiyo ikishiriki michuano ya CAF, Sadio bado hakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Geita Gold. Kwa hiyo kwa upande mwingine Geita wakati wanapeleka majina ya wachezaji ambao watashiriki michuano hii ya kombe la shirikisho, basi jina la Sadio Ntibazonkiza halikuwa miongoni mwa majina ambayo waliweza kuyapeleka. Kwa hiyo kulikuwa na taarifa zikidai kwamba huenda Sadio Ntibazonkiza anazuiliwa na CAF kushiriki michuano hii kwa sababu alishaitumikia Geita Gold, lakini hapana, mchezaji huyo hakucheza mchezo hata mmoja ndani ya kikosi cha Geita. Na taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, Sadio Ntibazonkiza ameshindwa kusafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea Guinea, hii kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi dhidi ya Horoya ni kutokana na kuwa na majeraha. Kwa hiyo majeraha haya aliyapata katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Star. Kwa hiyo ameweza kubakia jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuangaliwa zaidi na madaktari wa klabu ya soka ya Simba. Hata ukiangalia mazoezi ya mwisho ya Simba ambayo ameweza kuyafanya kwa ajili ya kuelekea Guinea, Sadio Ntibazonkiza hakuweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufanya training katika mazoezi yao. Kwa hiyo Sadio ameshindwa kusafiri kutokana na kuwa na injury. Naye mwenyewe Sadio ameweza kufunguka na kuwatakia mema wachezaji wenzake huko waendako wakafanye vizuri zaidi, kwa sababu yeye ni mnyama na naamini Simba itafanya vizuri, na pindi atakaporejea ataungana nao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Raja Casablanca utakaochezeka tarehe 17 katika dimba la Mkapa. Nenda eneo la comments ka comments kama mwana Lunyas, taarifa za Sadio kupata majeraha je, zitaweza kuathiri kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.